Nilitaka nimalizie kipindi hiki cha kwanza kwa kueleza nguvu iliyoko katika uimbaji kwa haraka haraka sana, ambayo waimbaji hatujaidhihirisha. Sijui kama unajua kwamba hii Biblia, yani matokeo ya uimbaji na nguvu yake. Pointi ya kwanza, Biblia hii ni matokeo ya huduma ya uimbaji. Let me surprise you. Biblia hii ni matokeo ya huduma ya uimbaji. Kuna vitabu ambavyo unavisoma kama neno la Mungu ni nyimbo. Wale walioenda shule vyuo vya Biblia mtakubaliana na mimi kwamba kuna historical books na kuna poetic books. Hivyo vitabu vinavyogrupiwa kwenye poetic books vyote hivyo ni nyimbo. You can see how watu wa enzi zile they were deep with God, ya kwamba anatunga wimbo mpaka leo tunausoma kama neno la Mungu. Leo nyimbo tunazotunga mnauimba mwezi mmoja unapotea, hamna hata mtu anataka kusikiliza kwa sababu ya wrong foundation. Kutoka sura ya 15 yote hiyo ni wimbo. Kutoka sura ya 15 yote hiyo ni wimbo. Kumbukumbu sura ya 31 huo wote ni wimbo. Na nyimbo za zamani zilikuwa ndefu. Eti leo mmetuletea standard wimbo, standard ya kimataifa ni dakika 3. Sasa wimbo wa Kumbukumbu la Torati 31 kuna mistari 50 sijui na ngapi. Huo wote ni wimbo. Mtauimba kwa dakika 3. Hata kama mna speed ya 5G. Zaburi yote ni wimbo. Wimbo ulio bora huo, tena wimbo ulio bora ni kitabu hilo lote na sura zake zote na kadhalika na kadhalika. Pili, uimbaji una uwezo, umebeba nguvu ya kuponya magonjwa. Tena sio uimbaji tu, muziki, kule kupiga muziki, hicho chombo ulichokalia, hicho chombo unaweza ukapiga viwete wakaanza kunyanyuka huko. Sijui kama, I don't know if you knew it. Tumesoma hapa kwenye Nyakati wa Kwanza 25, watakao tabiri kwa vinanda. Sio wanasema kwa kinanda hicho unaweza kupiga mtu akasikia neno la kinabii likaongea kwenye maisha yake. Sasa how do we arrive? Tunafikaje pale? Tutaongea kule mbele. Uwezekano wa kuponya magonjwa na kufukuza mapepo kupitia upigaji wa vyombo. Biblia imetuonyesha Samueli wa kwanza 16, 14 hadi 23. Mnafahamu habari za Daudi alivyokuwa akipiga kinubi, mapepo yaliyokuwa kwa Sauli yanaungua, yanaanza kutoka. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu leo kuna wanamuziki ambao they can do that. Mmojawapo ni kijana ambaye nimemlea mimi. Nadhani mlishawahi kusikia habari za anaye direct nyimbo za Boaz Duncan, Sefoni Sospita. Huyo ni mtoto ambaye nina historia naye ndefu. Yule kijana ameshafikia hicho kiwango. Akikaa kwenye kinanda hahitaji kuimba, akipiga mtajazwa roho mpaka mtashangaa. Anapiga tu kinanda. Maana haya mambo yapo kwenye Biblia. Daudi alifanya hivyo. Nilikuwa nafuatilia mwimbaji mmoja wa Nigeria anaitwa Dunsin Oyekan. Miezi michache iliyopita alifanya ibada inaitwa The Upper Room. Wakati anaimba kulikuwa na mtu alikuwa anatembelea magongo. Amepata ajali. Yaani huu mguu hawezi kuweka chini, anatembelea magongo. Alitupa magongo kwenye hiyo ibada. 2006 tukiwa pale DPC kwenye ibada ya kusifu na kuabudu ambayo ilikuwa inafanyika kila mwezi, sijui kama wanaendelea na huo utamaduni.
Jamaa mmoja alikuwa amevunjika mkono kama siku tano hivi, wakati nyimbo zinaimbwa, "These are the days of Elijah", akashuka malaika akashika ule mkono akaurekebisha, alafu yule jamaa akashangaa maumivu yameisha, alafu mkono umepata nguvu. Tukashangaa mtu yuko busy, nyimbo zinaendelea vipi? Baadaye anapewa nafasi, anatoa ushuhuda, nimepata ajali 5 days ago, lakini wakati nyimbo zinaimbwa nimesikia kama mtu anashika mkono, mifupa yangu imeungana sasa hivi nimepona. Uimbaji unaweza kufanya hayo. Nataka hicho kiwango tukirejeshe. Nataka leo mtu ashikwe na hasira, mwimbaji mmoja ashikwe na hasira ya kwamba natamani kuona nikisimama kuimba nione viwete wananyanyuka. Na hayo ndio yawe makusudio, kama alivyosema mwangalizi ya kwamba tukusudie ya kwamba tunaposimama kuimba tuone viwete wananyanyuka, macho ya vipofu yafunguke, magonjwa ya matumbo yapone, watu wafunguliwe, vifungo viachie, kwa kuimba peke yake, kabla wachungaji hawajaweka mikono. Hicho ndicho tunachokitafuta, hicho ndicho kinachotakiwa. Lengo la kongamano hili, tunataka kurejesha hicho kitu, tunataka hicho kitu kirejeshwe. Haleluya, haleluya! Tunataka huo urejesho, na nadhani tutapata muda wa kuomba. Ngoja ni shuhuda ninazo nyingi, ila kwa sababu ya muda. Kutabiri, tunaweza tukatabiri kupitia vyombo. Nyakati wa kwanza tumeshaisoma, lakini Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6, Sauli anaambiwa utafika Gibea, utakutana na manabii wenye filimbi, wenye tari, watakuwa wanatabiri. Sijui kama ulishawahi kuyaona hayo maandiko kwa mtazamo huo. Watakuwa wanatabiri. Watakapokuwa wanatabiri na wewe, yani watakuwa wanapiga zile filimbi na zile zeze. Katika kupiga huko utasikia neno la unabii, na utakaposikia huo unabii, Roho wa Bwana na wewe atashuka juu yako, na wewe utaanza kutabiri. Vyombo tu vitapigwa, utashangaa mambo yanaanza kutokea. Kwa kuna uwezekano wa kutabiri kupitia vyombo na upigaji wa vyombo. Ni maombi yangu, maombi yangu fike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, haja yangu nifanane nawe, Ni uzembe wetu na kutokujua kwetu, ndio maana tuko kawaida tunafanya hivi vitu kwa kawaida, lakini Mungu anakusudia tufanye mambo makubwa kupitia uimbaji. Kuna wengine wanafikiri labda ukiwa mchungaji unaongoza watu ndio utaweza kuwa na impact kubwa katika huduma. Nani alikwambia? Ni wewe umeshindwa tu kujiposition vizuri. Hata kwenye hicho kinanda unaweza ukafika mpaka viwango vya kimataifa. Unatafutwa kwa viwango vya kimataifa kwa sababu umewekeza vizuri na Bwana anakutumia kupitia hicho kinanda. Unifinyange. Haleluya. Finyange. Uimbaji unaweza ukatumika kama silaha ya vita kuleta ushindi. Una nguvu ya kuleta ushindi wakati wa vita. Yehoshafat alitumia uimbaji, alitumia wapiga vyombo vya muziki na waimbaji kushinda vita dhidi ya wana wa Moabu, Amoni na Wameuni. Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20 hadi wa 29. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 hadi wa 29. Wakaambiwa tu, vita hii sio ya kwenu, ni ya kwangu, lakini mtaishinda kwa njia hii. Mkapanga mpiga drums pale mbele ambapo ndo mamikuku ya maadui yani ya kirushwa inaanzia. Sasa nyinyi ndio mnawapanga hapo, wapiga drums, wapiga vinanda na sauti ya ngapi ndio mtawapanga hapo. First atakaa upande huo, ehe. Halafu awepo tu kwa ya master, awe anawaongoza tu, mwe mnasema tu kwa maana fadhili zako zatu, yani kama vile hamna habari kwamba kuna vita. Milele na milele. Amen. Kwa maana zinadumu. Kwa maneno hayo milele na milele. Ikiwa yuko mtu anapita kwenye vita, ikiwa uko kwenye vita, Bwana pigana hivyo vita, Bwana pigana hivyo vita, Bwana pigana hivyo vita, Bwana pigana hivyo vita. Kuna vita gani kwenye maisha yako? Kuna vita gani kwenye maisha yako? Kuna vita gani kwenye maisha yako? Kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Bwana aingilie kati, Bwana aingilie kati, Bwana aingilie kati. Paulo na Sila, Matendo ya Mitume 16 23 hadi 27. Matendo ya Mitume 16 23 hadi 27. Paulo na Sila, minyororo iliachia wakiwa gerezani. When they praised and worshiped God, walipoanza kuomba, wakaomba kabla usiku haujafika katikati, hadi usiku wa manane. Uone wenzetu walivyokuwa wanaomba maombi ya masafa, wameanza kuomba usiku bado mbichi mpaka usiku wa manane, bado pako kimya, gereza halikufunguka. Roho Mtakatifu akawaambia, badilisheni gia, anzisheni wimbo wa kusifu na kuabudu.
Fanyika vizuri, wanamsababisha Mungu aje aketi katikati yetu, na akisha kuja kuketi katikati yetu, tumesoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 kianza mstari wa 11 mpaka wa 14. Muda haututoshi kuchambua, lakini uimbaji ukifanyika kwa usahihi, Mungu akishuka, kuna huduma ambazo zinaanza kufanyika bila yani zinafanyika kwa ulaini. Nilikuwa naangalia mtumishi wa Mungu mmoja ambaye namfuatilia akiwa wakati wanaabudu, ndio amesimama tu kwenye madhabahu ili aanze kuhubiri, alafu kukawa na worship nzuri, powerful worship. Wakati wanaabudu namna hiyo, ghafla nikaona mtu wa habari anamulika mtu mmoja amefungwa POP kwenye mguu, yuko biza anafanya hivi mguu wake. Baadaye ikabidi wakawa interested, huyu mbona anafanya hivi mguu wake, kwenda kumuuliza. Wakati maabudu yanaendelea, wakati worship inaendelea, akasema nimesikia kuna kitu ambacho kimefanyika kwenye mguu wangu. Wakati worship inaendelea, where are those worshipers today? Wako wapi waabudu wa namna hiyo leo? Bwana akawazalishe leo. Tunahitaji watu wanaoabudu, alafu miujiza inaanza kutokea kabla hata makuhani hawajashika zamu zao. Kipindi cha pili nikirudi nitaanza na vikwazo vinavyozuia uimbaji usiokuwa na matokeo, alafu then tutaendelea na kutokea hapo. Naomba tusimame tumshukuru Mungu.